Ngatho cia mwanya we mwiroreri wa Printop TV. Umuthi tukire kuhanda miti guku thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gatitũ, na ndĩrakwĩra we mwĩroreri wa Printop TV ũthiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ, ũ subscribe, ũ share na ũthiĩ na mbere na gũ comment channel-inĩ ĩno. Ngai akũrathime.
Jina naitwa Dr. Salome Beaco. Mimi ni katibu mkuu katika idara ya magereza ya Mkini Correctional Services, idara ya urekebishaji. Na tuko hapa Gatundu South katika shule ya Gatitu Primary School na tumejumuika na wanafunzi na walimu na maafisa wa ngao wako hapa, kila mmoja wao yuko hapa na mwalimu mkuu wa hii shule, tukishirikiana pia na idara ya urekebishaji, yani Correctional Services. Tunapanda takriban ya miche 2,000, na hii ni katika ile jukumu ambalo rais wetu ametupatia, Rais William Ruto ametuhimiza tupande miti leo, na tuna yamkini kwa nchi nzima tunatarajia kuwa tumepanda karibu milioni 100 miti ya fruit trees, ya matunda, miti ya matunda. Huku tumepanda miti ya avocado na miti ya maembe, na tunatarajia hii ni mara yetu ya kwanza kabisa katika hii shule tangu shule ilipoanzishwa miaka ya 50 karne iliyopita sisi kupanda miti ya hii kiasi, na tunatarajia kuwa hawa watoto watanufaika na hii miti ya matunda, maanake sasa tumeijaza hapa nyuma ya hii shule ku make sure watoto wamepata lishe ya matunda, watanufaika, na wote wamenihimiza, wameniambia kuwa they have promised me kuwa wata make sure hii miti yote itakuwa, manake hii miti ilikuwa a kind donation kutoka kwa idara ya urekebishaji, yani Correctional Services. Na katika Correctional Services tuna jumla ya nurseries 66, na tuna hope kila mmoja wetu, kila Mkenya katika hii anniversary ya mazingira, kila Mkenya atapanda angalau mti mmoja ama miwili ya matunda, ndio we contribute towards food security ambayo His Excellency the President amehimiza sana, and we are very grateful to him for his hands-on approach ku make sure ameenda mpaka grassroots. Na sisi sote makatibu wakuu, mawaziri, directors, CEOs, kila mtu amehimizwa na yuko kwa ground grassroots to all the 50,000 shule 50,000 country nzima to make sure tumepanda hii miti, na tunatarajia kuwa this exercise itakuwa ya kufaa sana na itakuwa ya kufana sana pia. Tukiongea na hawa wanafunzi tumekubaliana yule aliyepanda mti na yule aliyemwagilia maji, wote wawili washirikiane wa make sure huo mti umegrow, na ukigrow wao wenyewe ndio watakula matunda ya huo mti. Kila mtu achukue hilo jukumu, ajishikilie na a make sure kuwa hizo miti ime grow na imepata matunda. Na pia tunashirikiana na ngao hapa, tuko na DCC wa hii area Rose Chege na wenzake na County Education Director wa hii area na head teacher wa hii shule ya Gatitu, na wote wameniahidi kuwa not only will they be planting the trees, kila Friday, first Friday of the month, ngao huwa wana make sure wame grow trees na wame plant more trees. Wameniahidi kuwa watakuwa wakizunguka na ku make sure hii miti ambayo tumepanda leo not even one will dry up, kwa sababu hawa wanafunzi they are responsible, the headmaster is responsible, walimu wa hapa pia ni responsible, na ngao pia watashirikiana. In fact, katika idara ya urekebishaji sisi ni ambao tumeupa kipaumbele sana sana growing of very quality seedlings. Tuko na takriban ya 66 nurseries, yani 66 countrywide, nchi nzima, na tunakuza matunda ya kila aina. Tunakuza maembe, tunakuza avocado, pomegranate, loquats, apples. Apples tuko na karibu varieties 15, tuko na oranges, tuko na lemons, tuko na kila aina ya fruit trees. Na kwa sababu we are specialists in developing seedlings, tunahimiza Wakenya, njooni to our nurseries. Our prices are very low.
Ina range kutoka shilingi 15 to only 50 bob ya avocado seedlings ama 100 kulingana na the variety. Kuja ununue kwetu, you are guaranteed to get the best quality. Tunawahimiza Wakenya, sisi katika idara ya urekebishaji already tumepitisha 30% of tree coverage, tushapitisha, lakini tunataka that to be experienced by everybody. Manake Rais ametuambia lazima we combat climate change to ensure that there is climate resilience. So ninawahimiza Wakenya wote, njooni, njooni kwa idara ya urekebishaji na mtapata the best quality seedlings, ndio pia nyinyi, kila Mkenya pia apate ku contribute towards improving our climate because we are Kenyans and Kenya is our responsibility.